Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Ili mtoto aendelee vizuri katika ukuaji wake na masomo yake, anahitaji kufuatiliwa na kuendelezwa katika maendeleo yake. Ndugu msikilizaji, unadhani iwapo mtoto atakosa kufuatiliwa maendeleo yake ipasavyo, ataweza kuendelea vizuri na masomo yake? Tusikilize igizo lifuatalo.
Bikazija,
Naam, Mwalimu Juma.
naona yule mwanafunzi wangu Kheri siku hizi maendeleo yake si mazuri hata kidogo.
Haya, tatizo lake nini?
Ah, mahudhurio yake mabaya, kazi hafanyi, kazi za muhula huu masomo yote nadhani kama ana maksi za masomo mawili tu, na siku zote namwambia amwite mzee wake aje hapa tuzungumze, lakini mzee wake haji. Sasa sijui tutamsaidia vipi.
Unajua Kheri anakaa na mama yake tu. Huyu mama yake mwenyewe kashughulika na biashara, huna la kumwambia. Na ukitaka ugomvi na yeye, mfahamishe mambo ya kufuatilia maendeleo ya mwanawe. Ah, utakiona cha moto.
Mimi ninachosema sie tusichoke, tumpelekee barua tena, eh?
Sawa sawa.
Na ikiwa hajaja itabidi twende sisi tukakae naye tumwelekeze umuhimu wa kufuatilia maendeleo ya mtoto wake.
Mimi nafikiri ni sawa sawa tukifanya hivyo.
Ehe,
Bora tufanyeni hivyo.
Sawa sawa, basi tufanye hivyo.
itakuwa vizuri, itakuwa vizuri.
Sawa sawa.
Wanafunzi, wanafunzi, ngojeni, ngojeni mchukue barua zenu. Shika. Ali, shika. Ali, Batuli, Asha, Kheri, Juma, Sadiki. Haya. Barua tafadhalini mzipeleke nyumbani na muwape wazee wenu, sawa?
Sawa.
Batuli, kila siku nataka nikwambie kitu lakini nashindwa.
Oh. Kitu gani tena?
Sijui hata nianze wapi.
Anzia popote tu.
Mimi mpaka hii leo kuna masomo siyafahamu na sina mtu nyumbani wa kunisaidia.
Kumbe huna mtu nyumbani wewe.
Yaani kazi zikitolewa na mwalimu siandiki, buku sipeleki.
Huandiki. Aka, heri buku kumbe upeleki.
Yaani naandika tu rafu rafu napeleka.
Ah, kumbe ndio unavyofanya hivyo. Kwani mamako akuelekeze?
Kwa ufupi sina mtu wa kunielekeza.
Huna.
Yaani mama ana mambo yake, mimi na mambo yangu.
Aka, pole, pole sana. Ah, mimi anakuwa anaelekeza baba. Na ndio ananishawishi hasa nende zangu maktaba nikachukue vitabu na mara kwa mara nakwenda skuli kufuatilia maendeleo yangu ya masomo. Na nikifanya vibaya pia ananielekeza babangu. Namshukuru Mungu.
Unafikiri babako anapokuja simuoni?
Unamuona eh?
Ndiyo. Nianze.
Twende.
Nadhani angekuwa anajua mahitaji yangu, angekuwa ananisaidia na singekuwa hivi.
Swadakta heri, kwa sababu sisi tukifuatilia maendeleo yetu mara kwa mara tunaweza kujifunza vizuri, kwani matatizo yetu mengi yanaweza kuonekana na kutatuliwa mapema.
Kweli, mimi nakuona unakuwa unajisikia anapokuja babako skuli.
Yaani najisikia furaha sana Kheri. Kwanza mimi napendwa, najaliwa, najiamini na pia nanipa hamasa zaidi ya kujitahidi katika masomo yangu.
Mie mama nikimpa barua ya wito tu anavyonishambulia utadhani nimeandika mie hiyo barua.
Mamako kumbe yuko hivyo. Pole sana Kheri. Basi barua yako nipe mie. Si unayo hapo?
Ndiyo ninayo.
Basi nipe mie, nitaenda kumpa baba. Nahisi baba ataenda kuongea na mamako, atamfahamisha vizuri.
Sawa.
Basi sawa, mimi naenda zangu eh. Baadaye tutaonana.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa heri eh.
Shikamoo mama.
Marhaba, naona leo umechelewa.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Wenyewe humu?
Shikamoo mama.
Marhaba, leo umechelewa.
Hodi, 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 hodi. Wenyewe huku?
Karibu, sogea, tupo huku gengeni.
Habari za hapa?
Mzuri, vipi na wewe?
Ni mzima.
Haya, karibu.
Bisi Hoja.
Naam.
Mie sina ukaaji. Nimekuletea barua yako hii, inatoka skuli kwa kina Kheri.
He? Makubwa. Barua leo umepewa weye? Hehe. Najua hakuna lolote huko. Ndo mambo hayo hayo ya mikutano.
Ndiyo, nimepewa mie leo. Na kama ni mikutano, basi ni busara na hekima kujitahidi uende ukasikilize wito.
Aka ndo lilokuleta hilo. Kwani hata kama sendi huyo mwanangu ndo atafeli au?
Naam, hilo ndo lililonileta. Kwa sababu ni muhimu kwa maendeleo ya watoto wetu wenyewe. Na hii barua yako.
Asante.
Ndugu msikilizaji, Bwana Imani anafuatilia kwa karibu maendeleo ya mtoto wake. Unadhani amefanikiwa kumshawishi Bisi Hoja aitikie wito wa walimu kwa maendeleo ya mtoto wake? Tega sikio.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Haya, habari za hapa?
Salama tu.
Bisi Hoja angekuja ningefurahi kweli kweli leo.
Habari za asubuhi.
Nzuri, vipi hali?
Nzuri.
Alhamdulillah.
Ala, Bisi Hoja huyu. Karibu jirani yangu, umekuwa kama nyota ya jaha.
Nimekuja kwa wewe tu riziki roho yako. Habari za asubuhi.
Nzuri, vipi hali?
Nzuri.
Alhamdulillah.
Ala, Bisi Hoja huyo. Karibu jirani yangu, umekuwa kama nyota ya jaha.
Nimekuja kwa wewe tu riziki roho yako.
Asante sana.
Habari zenu wazazi?
Nzuri.
Salama.
Habari za mnakotoka?
Tunamshukuru Mungu.
Nzuri.
Wageni na wenyeji wa kikao chetu, karibuni skuli ya Jitenge.
Asante.
Asante.
Sasa kwanza tutaandika majina yetu pamoja na majina ya watoto wetu huku tunamsubiri mgeni wetu.
Sawa.
Sawa.
Ndugu wazazi, tuliyekuwa tukimsubiri kesha wasili. Mwalimu Juma, karibu sana.
Naam. Asante. Wazazi, habari za muda huu?
Nzuri.
Nzuri.
Kwanza kabisa nikupongezeni kwa mahudhurio yenu mazuri. Lakini pongezi za pekee naomba ziende kwa mama yake Kheri kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na wazazi wenzake kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu.
Mama, mama,
Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
Mama yetu we.
Mama, mama huyo, mama.
Tunampenda.
Mama, mama huyo, mama.
Asanteni sana. Ndugu wazazi, tumeitana hapa kwa ajili ya kuja kujadiliana namna gani tunaweza kuwasaidia watoto wetu ili waweze kuendelea na masomo yao vizuri na hatimaye kutimiza malengo yao. Labda ukumbi uko wazi kwa ajili ya kupokea maoni yenu.
Mie nianze. Kwanza tuwe na malezi ya pamoja baina ya sisi walimu na nyinyi wazazi. Sawa eh?
Ili tupeane taarifa pale watoto wanapokuwa na viashiria vya tabia zisizofaa na kujua kwamba wanafika skuli au hawafiki.
Kweli kweli.
Kweli kweli.
Kwa sasa nitaishia hapa.
Kama hawafiki si upuzi wao wenyewe.
Mimi mawazo yangu, wazazi tuwe mstari wa mbele katika kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Ndipo hapo tutajua watoto wetu wanaendelea vipi na changamoto gani zinazowakabili wakiwa mashuleni. Kisha tupange mikakati ya kuwasaidia ili wajisikie na waweze kumaliza masomo yao na kutimiza malengo yao. Asanteni.
Jengine, tunapopata barua za wito skuli tuhudhurieni, kwa sababu unapoitwa unapata kuelezwa maendeleo au changamoto zinazomkumba mtoto wetu ili kuweza kuzitafutia ufumbuzi wa mapema.
Mie nina swali.
Uliza.
Hawa watoto wetu mabale wazima wangali wakafuatiliwa tu. Wanafuatiliwa nini? Maana naona si wachanga tena.
Bisihoja, tunapofuatilia watoto wetu ndiyo tutakapojua mahitaji na changamoto zinazowakabili na kuzipatia ufumbuzi kwa ajili ya kujenga mustakabali wao wa baadaye, ili wasije kuendelea kwa tegemezi kama alivyo sasa hivi.
Naam.
Lazima tuwafuatilie watoto.
Lakini pia unajua, mtoto anapomwona mzazi wake amekuja skuli hujisikia furaha sana, anajisikia anapendwa, eh? Unamjali, unamthamini. Sasa yote haya yanamsaidia kupata hamasa kwa ajili ya kujitahidi katika masomo yake. Bisoja,
Oh.
sijui una maoni gani mwenzangu?
Kufuatilia maendeleo ya mtoto na kumtafutia chakula kala kashiba bora nini?
Ni kweli chakula ni bora kwa ujenzi wa mwili, lakini akili chakula chake ni furaha, upendo, kuthaminiwa, kumfuatilia mtoto, ambayo vyote hivyo amevikosa mtoto wako Heri.
Maskini mwanangu amevikosa vyote hivyo.
Bisihoja, unaonekana wewe hata nyumbani humfuatilii mtoto wako, humdadisi kasoma nini wala ana shida gani.
Naam.
Unaona ndo akisharudi skuli ndo basi.
Kweli nilikuwa nimegubikwa. Niliona mtoto muhimu kupelekwa skuli tu. Kweli nilikuwa nimegubikwa. Niliona mtoto muhimu kupelekwa skuli tu, halafu yaliyobaki yote ni kazi ya walimu. Jamii, najihusia na kuhusieni wenzangu, tufuatilie maendeleo ya watoto wetu nyumbani, skuli na hata katika michezo yao, ili kuweza kuelewa maendeleo yao, changamoto zao pamoja na mahitaji yao katika kujifunza. Kuanzia leo nitakuwa mstari wa mbele kufuatilia maendeleo ya mtoto wangu.
Mpenzi msikilizaji, kusoma na kupata maendeleo mazuri ya watoto wetu inawezekana. Hivyo wazazi, walezi, tufuatilie kwa karibu sana maendeleo ya watoto wetu ili waweze kutimiza ndoto zao pamoja na malengo yao waliojiwekea. Kwa heri.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa,